Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa mara nyingine tena nimepata fursa ya kuleta neno la Mungu na ujumbe wa Mungu kwako. Kabla hatujajua somo letu la leo na msingi wa somo letu unatoka katika kitabu gani, basi tutafungua kipindi chetu kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, nina kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza wewe uliye mkuu sana, wewe uliye jemedali, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Baba Simba kabila la Yuda, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima. Enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako katika jina lako takatifu, Mungu lipitalo majina yote. Bwana, tazama mtumwa wako, niko mbele zako, ninajinyenyekeza mbele zako Jehova Shama. Tazama Baba, nimepata kibali tena kutoka kwako cha kuwafundisha watoto wako neno lako Jehova Baba, katika jina la Yesu. Si mimi bali ni neema yako yatosha ndani yangu katika jina la Yesu. Tazama Baba, ninakushukuru kwa kibali hichi, ninakushukuru kwa muda huu ambao Baba umeachilia ndani yangu Baba. Ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu akaniongoze Jehova, akaniongoze, akaseme ndani yangu kupitia kinywa changu Jehova. Ninafunga mamlaka zote za giza, ninafunga mishale yote inayorushwa kunielekea mimi na yule atakaye kwenda kusikiliza hili somo Baba. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, nawafunika watoto wako watakao kwenda kusikiliza kwa damu ya Yesu Kristo Jehova. Kila hila za adui, kila hila za adui, namna yoyote ya kuwafunga watoto wako ufahamu, ninakataa kwa jina la Yesu. Nafungua fahamu zao Bwana, watakapokwenda kusikiliza hili somo likawajenge katika jina la Yesu Kristo. Mishale yote ninaizimisha ya yule muovu katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu ikawafunike, damu ya Yesu ikanifunike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafunga wakuu wa vilinge na vihenge, hawana mamlaka. Mawakala wote wa shetani hawana mamlaka dhidi yangu na dhidi ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia damu ya Yesu ikatufunike wote, ikatufunike damu ya Yesu inone na mema, ikanene mema sasa katika jina la Yesu. Asante Jehova kwa ukuu na uweza wako. Karibu Roho Mtakatifu ukawe pamoja nami. Ninakukaribisha sasa Roho wa Bwana ukaniongoze katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinasema thamani ya hekima kwa Mkristo. Thamani ya hekima kwa Mkristo. Na msingi wa neno utatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Utatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza na masomo mengine yataendelea. Tunataka tuitambue thamani ya hekima kwa Mkristo. Huyu Mkristo huyu mwenye hekima, tuone thamani ya hekima ni nini. Bwana yetu asifiwe. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye somo letu ambalo linatoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Tutaanza ule mstari wa 7. Tutaanza mstari wa 7, nitasoma kwa kurukaruka hivyo hivyo. Tutaanza mstari wa 7 mpaka wa 9, nitaruka tena. Kuanzia mstari wa 7, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema kwamba na sasa Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Mimi ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu walio wengi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Huyu ni Mfalme Suleimani. Baada ya kukabidhiwa kiti cha ufalme, anamwambia Mungu, anajaribu kujipambanua kwa Mungu, kumwambia Baba, mimi mtoto wako ni mdogo. Sawa, nimekubali umenitawaza kuwa mfalme, mimi mtumwa wako, lakini mimi ni mdogo tu, sijui inipasavyo kutoka wala sijui inipasavyo kuingia. Tazama taifa hili kubwa, Watu ni wengi, hata sijui idadi yao, na udogo wangu mimi. Kumbuka kuna wazee pale walikuwa hapo, wazee wa umri mkubwa kuliko Suleiman, lakini amepewa ufalme mtoto mdogo, anaongoza watu wengi. Yeye mwenyewe anasema hata hajui hata idadi yake jinsi walivyo wengi. Hajui kuingia, hajui kutoka, hajui chochote, hajui anaanzaje, hajui anaishia wapi, hajui. Mona sasa akili yake ikacheza, akajua hapa nisipoongea na Mungu siwezi kuliongoza hili taifa. Akaja akagundua kwamba kuna kitu Mungu anataka afanye katika mimi kusimikwa kuwa mfalme na namna gani ninaweza nikaliongoza hili taifa kubwa. Sasa Sulemani anamwambia Mungu, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Nipe moyo wa adili wa kuweza kutoa hukumu, wa kupambanua lipi jema na lipi ni baya. Ukishajua mema na mabaya utaweza kujiongoza. Kama hujui mema na mabaya, ina maana wewe bado mtoto mdogo, hujakuwa. Na hata ukiwa mzima, kama hauna akili ya kupambanua mema na mabaya, utafananishwa na mtoto mdogo ambaye amejisaidia hapo na bado anachukua kinyesi chake kwa kidole anakilamba, kwa sababu hajui kama hichi ni kinyesi. Sasa Suleimani anataka apewe akili ya kupambanua mema na mabaya. Apewe akili ya kuweza kuhukumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati anamuomba Mungu moyo wa adili ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, Mungu akaja kutambua kwa neno moja tu, okay, mtoto wangu ameomba nini? Ameomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie pale mstari wa 12, hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Neno la Mungu linasema, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Mungu alivyotambua moyo gani wa adili ambao anauomba Suleimani, akatambua kumbe anaomba kuwa na hekima. Mungu akampa hekima na kuzidi hata mambo ambayo hajayaomba Mungu akayaachilia kwake, kwa sababu tunaona hekima ndiyo msingi wa kila kitu. Hekima ndiyo kila kitu. Ndio maana unaweza ukaona watu huwa wanatafuta hekima kwa wazee wa zamani, wanaamini kwamba huyu mzee wa zamani ana hekima, kuna maarifa pale kwake yamehifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wazee wengine hao hao ni mzee ana mvi, lakini hana hekima. Kwa sababu gani? Makuzi yake na kuenenda kwake wakati akiwa kijana hakuwa anaenenda katika hekima. Ndio maana unaambiwa lilia hekima, usililie mali. Usililie mali, lilia hekima. Mfalme Sulemani aliomba hekima na mengine akazidishiwa. Alizidishiwa hata yale ambayo hajayaomba, kwa sababu msingi wa vile ambavyo hakuviomba vilitokana na hekima. Wewe unaomba nini kwa Mungu? Sasa hivi hapa ukimkamata tu mtu umemkuta njiani, unamwambia una fursa moja tu ya kuomba ombi moja tu kwa Mungu, sidhani kama atakumbuka kuna hekima. Sidhani hata kama atakumbuka kuna akili. Sidhani kama atakumbuka vitu kama hivyo. Mtu ataanza kuwaza vitu vikubwa vikubwa. Tazama, Suleimani hakuomba hata nguvu ya kupigana na adui zake, hakuomba. Hakuomba ajitwalie mali nyingi, hakuomba. Hakuomba sijui awe mfalme wa aina gani, hakuomba. Hakuomba silaha za vita, hakuomba. Hakuomba sijui chakula sijui nini, hakuomba. Aliomba moyo wa adili wa kuweza kutambua, kupambanua mema na mabaya, moyo wa kuweza kuwahukumu na kuongoza hawa watu. Ndipo Mungu akatambua ombi lake hili limebebwa na neno moja tu, hekima. Mungu akamtamkia, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Ameomba hekima, amepewa na akili.
Hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na ni kweli, baada ya mfalme Suleimani kuna mfalme gani tena ambaye tunaweza tukamsoma aliyekuwa na fahari, aliyekuwa na hekima, aliyekuwa na akili kama mfalme Suleimani? Kabla yake hapakuwepo na baada yake hapakuwepo. Ni yeye peke yake Mungu ndo alimkirimia. Yeye peke yake mpaka leo tunasoma kuhusu hekima za mfalme Suleimani. Ni yeye peke yake ndo alikuwa ana fahari, ana mali, kila kitu Mungu alimpa. Ni yeye peke yake watu kutoka mbalimbali wanakuja kujifunza hekima kutoka kwake, wanakuja kusikiliza hekima inayotoka kwa mfalme. Kinywa chako kinatamka nini? Kinywa chako, maneno katika kinywa chako yanakuonyesha ni mtu wa aina gani, yanakutambulisha ni mtu mwenye hekima au ni mpumbavu. Maneno katika kinywa chako, neno lako moja tu linaweza likakuweka katika position nzuri, na neno lako moja tu linaweza likakushusha. Moja tu, moja tu linaweza likakupandisha chati au likakushusha. Neno kutoka katika kinywa chako limebeba msingi gani? Limebeba hekima ya Mungu? Limebeba hekima yako machoni pako mwenyewe? Tunataka watu na watumishi wa Mungu na Wakristo waombe hekima ya Mungu, hekima inayotoka kwa Mungu mwenyewe, sio hekima yako. Kuna mtu mwingine hana hekima ya Mungu, lakini ana hekima yake mwenyewe, analitatua tatizo kwa akili zake mwenyewe, ila hekima ya Mungu ndani yake inakuwa haipo. Kwa hiyo Mungu anataka uombe hekima inayotoka kwake, hekima ambayo Mfalme Suleimani aliiomba kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, tunarukia mstari wa 16, Wafalme wa Tatu hiyo hiyo, tunaruka kwenda mstari wa 16. Nitasoma haraka kidogo uone sasa jaribio la kwanza baada ya Mungu kumpatia hekima Suleimani. Jaribio lake la kwanza ilikuwa ni kutoa hukumu, na ile hukumu ndio ilikuja ikampa jina, dunia nzima ikamtambua. Wafalme kutoka mbali, sehemu mbalimbali wakaitambua ile hekima ya mfalme Suleimani. Kwa ajili ya hukumu moja tu, aliamua kwa hekima, aliamua kwa busara, aliamua kwa akili, aliamua kwa adili, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma maandiko kutoka Wafalme wa Tatu sura ya 16 na kuendelea. Ndipo nisikilize kwa makini. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja hapa, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia." Mstari wa 28, akaondoka kati ya usiku, ujanja huo, ujanja nautumia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto ubavuni mwangu, ubavuni pangu mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Wote muda wote huo wanatoa maelekezo, muda wote huo wanabishana na kusigishana. Mfalme alikuwa anawasikiliza tu. Kuna kitu kilikuwa kinajengeka ndani yake, kulikuwa kuna taswira inaongea ndani yake, kulikuwa kuna hekima ya Mungu inaongea ndani yake. Anasikiliza maelezo kwa makini, halafu anaacha hekima ya Mungu ifanye kazi ndani yake. Mtu anapotoa maelezo, anakupa maelezo, unamsikiliza.
Unamsikiliza maelezo yake, unapima uzani wa kile anachokuambia kina ushahidi au kina uzito kiasi gani. Suleimani alikuwa anasikiliza. Tukienda mstari wa 23, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto yu hai, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo, sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Hekima ya Mungu inaanza kufanya nini? Inaanza kutumika. Hekima ya Mungu inaanza kutumika. Nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili. Mkate mtoto aliye hai vipande viwili. Amina. Kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme. Mstari wa 26 huo. Akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Mstari wa 27, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Baada ya kutamka hayo, baada ya kutoa hiyo hukumu, na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya mfalme ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Waliona hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu ukaangalia haraka haraka jinsi mfalme alivyotumia hekima kuwasikiliza hawa watu wawili. Kilichomsababisha au kilichomsaidia mfalme Suleimani ni hekima ya Mungu iliyo ndani yake, lakini kuangalia maelezo ya hawa wanawake wakahaba wawili. Mwenye uchungu ni yule mama mwenye mtoto aliyekubali angalau basi mtoto wangu asiuliwe, nitakuwa hata ninamuona, mwache awe hai, nikubali nisichukue, kwa sababu ukichukua kipande cha mtoto aliyegawanywa katikati, umechukua maiti. Ule mzogo unaenda kufanyia nini? Utaenda kuuzika, halafu historia ya mtoto inakuwa imeishia hapo. Lakini kwa sababu mama mzazi alikuwa na uchungu na mtoto wake, akasema fine, mpe huyu anayeng'ang'ania ni mtoto wake, mpe huyu mtoto. Walau anajiambia moyoni mwake, walau nitakuwa ninamuona mwanangu, walau hata nitafuatilia maendeleo yake nitaona, mpe. Mfalme akaja akagundua huyu mwingine anasema akatwe tu, agawanywe, ni bora wote tukose, bora wote tukose. Akagundua kabisa huyu ambaye hata chembe ya huruma hana, huyu sio mtoto wake, sio mtoto wake. Mfalme akapata hekima, akapata wazo kwamba huyu aliyetoa uchungu, aliyeona maumivu, ambaye hawezi kuvumilia kuona mtoto anakatwa mbele yake, ndiyo mwenye mtoto. Ile kesi moja tu ya makahaba ambayo nadhani Mungu aliiandaa ili kumtambulisha Suleimani katika dunia, ndiyo ilikuja kumtambulisha Suleimani. Kuna vitu vingi vya hekima mfalme Suleimani alivifanya, tunasoma kwenye vitabu mbalimbali, tunasoma mpaka kwenye methali za Suleimani, lakini kilichokuja kumfanya atambulike duniani kote ni hii kesi yake ya kwanza katika kiti chake cha ufalme. Kesi ya kwanza inampa umaarufu, kesi ya kwanza inamtambulisha dunia nzima. Mpaka leo tunasoma hekima za mfalme Suleimani. Msingi wa hekima yake kuonekana na kujulikana umeanzia kwenye kesi za hawa makahaba wawili. Na Mungu alitaka amtambulishe hivyo ili watu wajue kwamba kuna mtu mwenye hekima, kuna mfalme mwenye hekima anayeweza kuamua kwa adili, anayeweza kuamua kwa akili, anayeweza kuamua kwa busara, yupo katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka hekima gani? Unataka hekima ya Mungu ikuongoze au unataka hekima machoni pako mwenyewe?
Unaweza ukawa una akili sawa, lakini huna hekima. Unaweza ukawa unafanya mambo makubwa, lakini hekima ya kimungu haipo ndani yako. Mwisho wa siku unaangukia patupu, unaangukia pua, kwa sababu utaongoza au utafanya maamuzi kwa kutumia akili zako mwenyewe. Hautaomba ushauri kwa Mungu, utaamini akili zako ndizo zinazoweza kufanya maamuzi. Sasa tazama, Sulemani alipoomba kuwa na moyo wa adili, awahukumu watu na kupambanua mema na mabaya, Mungu alivyompa hekima akampa hata vile ambavyo hajaviomba. Unajifunza nini kwa Sulemani? Unajifunza nini? Kaomba kitu ambacho wewe unaweza kukiona ni kidogo, lakini kumbe ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Na Mungu alishangaa, huyu mtu mbona sijawahi kuombwa na mtu kitu kama hichi? Wafalme wangapi wametangulia, wamepakwa mafuta, wameongoza, hawajawahi kuniomba kitu kama hiki, ila huyu mtoto mdogo amewezaje kutambua kwamba msingi mzima wa kila kitu umebebwa kwenye hekima? Hekima hailii, ufahamu hautoi sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe msingi wa utajiri wako upo kwenye hekima. Msingi wa akili upo kwenye hekima. Msingi wa fahari zako zote umebebwa na hekima. Itakufaidia nini kama ukiupata ulimwengu wote halafu ukakosa hekima ya kuumiliki na kuuongoza? Umeangukia pua. Alikuwa ni mtoto mdogo, alijigundua mimi ni mtoto mdogo, naenda kuwaongoza watu wazima wenye mvi. Natakiwa kuwa na nini? Natakiwa kuwa na hekima, kwa sababu wale aliokuwa anakwenda kuongoza walikuwa wana hekima wengine kumzidi hata yeye. Yeye alivyopewa hekima ya Mungu ndiyo iliyomsaidia, lakini angeenda kusimama kwa hekima yake mwenyewe asingeweza kuliongoza taifa kubwa kama lile. Asingeweza kuamua, asingeweza. Angetumia akili zake mwenyewe. Huenda historia yake ingefutika mapema kabisa kabisa kabisa, lakini kwa sababu Mungu alimsaidia akaweza kuyafanya yote kwa kutumia hekima ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia maandiko mengine ya Mungu haraka haraka kutoka kwenye Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 8 ule mstari wa 11. Mithali sura 8 mstari wa 11 inasema, maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Hekima ni bora kuliko marjani. Hekima anasema maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Hekima ni bora kuliko kitu chenye thamani. Hekima ni bora kuliko dhahabu. Hekima ni bora kuliko vito vya thamani. Hekima ni bora kuliko kitu chochote, wala kitu chochote kinachotamanika hakilingani na hekima. Chochote unachokitamani hakiwezi kubeba thamani ya hekima. Hekima ina thamani. Hekima ya Mungu, ukiwa na hekima ya Mungu ina thamani, ina thamani sana. Haiwezi kulinganishwa na kito cha thamani, haiwezi kulinganishwa na dhahabu safi. Hapana, haiwezi. Njoo uangalie kwa Ayubu. Ayubu anasema nini? Ayubu 28 ule mstari wa 17 mpaka wa 18. Mstari wa 17 anasema kwamba dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo. Dhahabu, wewe unaonaga dhahabu ni kitu cha thamani, lakini Ayubu anakwambia dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Huwezi ukaibadilisha hekima kwenda kwenye vyombo vya dhahabu safi, kwa sababu dhahabu hailingani na hekima. Hekima ina uzani. Hekima ni bora kuliko dhahabu. Hekima ni bora kuliko chombo cha dhahabu. Hekima ni bora kuliko marijani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18, havitatajwa fedharuka wala bilauli kwenye hekima. Naam, kima cha hekima chapita marijani. Hekima. Hekima huwezi kuifananisha na kitu chochote.
Hekima huwezi kuifananisha na dhahabu, huwezi kuifananisha na marjani, huwezi kuifananisha na kitu chochote cha thamani. Kitu chochote cha thamani huwezi ukakifananisha na hekima. Hekima inajitegemea, hekima inajiongoza. Oh, sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Omba kuwa na hekima ya Mungu ndani yako ikuongoze. Omba kulilia hekima, mlilie Mungu akupe hekima. Wewe mwanamke, mlilie Mungu akupe hekima namna ya kuongoza nyumba yako. Mlilie Mungu akupe hekima namna ya kuiongoza ndoa yako. Mlilie Mungu akupe hekima namna ya kutunza familia yako. Usitunze familia kwa akili zako mwenyewe, eh? Usikae kwenye hiyo ndoa ukapambana na akili zako mwenyewe, itakushinda. Mwambie Mungu, ninaomba hekima yako katika ndoa yangu Baba, niishi kwa kufuata hekima yako, sio hekima machoni pako mwenyewe, eh? Kwa nini unataka hekima ya Mungu isiwe ndani yako, bali hekima yako ndio itawale? Utaanguka, hautafika mbali, eh? Hautafika mbali. Hautafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika yoyo Mithali, tukiangalia katika Mithali 14 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Umeona? Ukiwa na hekima ya Mungu utajua jinsi ya kuiendeleza nyumba yako, utajua jinsi ya kuilea familia yako, utajua jinsi ya kumlea huyu mume wako kwa hekima. Lakini mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake. Mpumbavu anabomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Leo ndoa nyingi zinaingia katika migogoro. Watu hawatumii hekima katika kuishi kwenye ndoa. Huyu ameropoka, huyu ameropoka, huyu kapanda, huyu kapanda. Hakuna wa kushuka, hakuna. Wote wamepanda juu, wote wameota mapembe. Hakuna mwanamke pale wala hakuna mwanaume. Hajulikani mwanaume yuko wapi, hajulikani mwanamke yuko wapi. Unyenyekevu umeisha, wote ni wababe. Huyu katokea kushoto, huyu kaingilia kushoto, huyu katokea kulia, huyu katokelea mlango wa nyuma, huyu katokelea kaingilia mlango wa mbele. Hakuna hekima, hakuna hekima. Umenifanyia hivi na mimi ninalipa hivi. Hakuna hekima. Hekima ya Mungu haipo hapo. Mnatumia sasa akili zenu kupambana na ndoa. Mnatumia akili zenu kupambana na watoto. Tumia hekima ya Mungu ikuongoze, tumia hekima ya Mungu ikusaidie. Tumia hekima, viongozi, tumieni hekima ya Mungu. Tumia hekima ya Mungu, muombe Mungu akupe hekima. Hata kama unaongoza kijiji, muombe Mungu akupe hekima. Hekima ya Mungu ndio msingi wa kila kitu. Akili inayotoka kwa Mungu ndio msingi wa kila kitu. Uweze kupambanua lipi jema, lipi baya. Unawezekana ukawa kiongozi lakini huwezi kupambanua mema na mabaya. Huwezi, upo tu kama kitu kisicho kitu, upo tu. Yaani tena wale unaowaongoza ndio wanakusaidia kukupa hekima. How? Kwa nini? Omba hekima ya Mungu itawale ndani yako. Mwambie Mungu, umenipa watu wa kuwaongoza, umenipa watu wa kuambatana nao, nipe hekima yako. Hekima yako ndio inisaidie kuongoza hawa watu, ndio inisaidie katika kufanya maamuzi. Hekima ya kimungu. Aliomba hekima akazidishiwa hata yale ambayo hakuyaomba. Mungu aliona huyu mtu ni ana akili sana. Alafu mimi mwenyewe hata sijui hivi Suleiman zile akili za kuomba vile sijui alizipata wapi. Mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe hapo ungeniambia sijui kama ningeomba hekima. Sijui. Ni neema tu ya Mungu ambao Suleiman alikuwa nayo akaomba hekima. Lakini sisi baada ya kusoma kwenye maandiko tumeshajua kumbe ujanja ni kutaka hekima. Ujanja ni kutaka hekima. Kumbuka Suleiman yeye aliomba hekima lakini alikuwa hajasoma popote kuhusiana na habari za mtu aliyewahi kuomba hekima akafanikiwa. Hakuwahi kusoma. Ndio tunakuja kujifunza hekima inayotokana na yeye sasa. Sasa uone hapo kwamba ni neema tu ya Mungu ilimbeba. Basi kama na wewe leo umezoea kuomba mali tu, basi rudi kwa Suleimani. Angalia ule ujanja alioutumia Suleimani mpaka Mungu akamzidishia na mali, akamzidishia na fahari. We Malkia wa Sheba anakuja, anatoka huko mbali na dhahabu na makorokoro mengi, anakuja kusikiliza hekima za Mfalme Suleimani. Mtu anamletea vito vya thamani kwa ajili ya kusikiliza neno linalotoka katika kinywa chake. Yaani mtu anakuja anakuletea zawadi, amejifungasha yule malkia, amebeba kila kitu cha thamani.
Amebeba dhahabu safi, anaenda nini? Kusikiliza neno linalotoka kwenye kinywa cha Suleimani. Leo hii wewe una watu hata wanaokuomba ushauri. Hebu anza kuichunguza hekima yako. Usikute una hekima sio ya Mungu wewe. Wewe ninaongea na wewe. Hebu jichunguze, uliwahi hata kuomba hata ushauri tu? Kuna mtu hata ambaye anaona kama angalau una kahekima hekima hivi, anaweza akapata kitu, anaweza akapata neno la kumjenga kutoka kwako. Ulishawahi? Kuna wengine unakuta ni mtoto mdogo, lakini watu wazima wanamwendea kumwomba hekima. Tayari Mungu keshaweka hazina yake pale. Sasa we mtu mzima hata hekima yenyewe huna. Una pretend kama mtoto mdogo, matendo yako ni ya kitoto kitoto tu. Nani atakuja kukuomba hekima? Nani atakuja kukuomba hekima? Utazeeka, utakuwa na mvi, lakini hutakuwa na hekima. Hakuna maarifa ndani yako. Ile ya wazee huwa wamebeba hekima, wewe utakuwa ni mzee usiyekuwa na hekima. Tengeneza hekima yako sasa, ili watu waje watafute hekima kutoka kwako, watu waje wapate busara, maneno ya busara kutoka kwako. Mtu amevunjika moyo, anajua kuna mzee fulani pale, huwa mimi napenda sana kumsikiliza. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya vijana huwa wanapenda sana kukaa na wazee. Wamegundua hapa kuna madini, wamegundua hapa kuna hekima, wamegundua hapa kuna maneno ya faraja, wamegundua hapa kuna maneno ya kunijenga. Unajiuliza, mbona huyu kijana anapenda sana kukaa na wazee? Kuna kitu amekiona pale. Kuna kitu mwenzio anafuatilia pale cha kumjenga. Kuna njia pale anataka kuiona ya kumfikisha sehemu anayotaka. Amejishusha huyu kijana akaenda kwa mzee. Lakini leo kuna wazee ambao huwezi hata kuomba hekima. Huwezi hata ukaomba ushauri, huwezi. Kwa sababu yeye mwenyewe tayari kichwa chake kishavurugwa. Kichwa chake kimevurugwa, yeye mwenyewe anatafuta hekima haipati. Alishakuwa hana misingi mizuri ya hekima toka ujana wake. Hekima utaipata uzeeni? Utaipata hekima uzeeni? Wazee wenzako wenyewe wanakuona umeshindikana kwenye uzee wako. Nani atasogea karibu na wewe? Unaonekana ni kijana mzee, halafu muhuni, matendo yako ya kijana kijana. Sasa nani mzee gani atakuja kushirikiana na wewe? Nani atakuja kuomba ushauri? Hakuna atakaye kuja kukuomba ushauri kwa sababu wewe mwenyewe akili yako bado haijakaa vizuri. Wewe mwenyewe umevurugwa. Wewe mwenyewe unahitajika kupata hekima ikuongoze. Uko mzee lakini hekima haipo. Sasa kama tuwe mwenyewe hekima haipo, uzao wako, watoto waliotoka kwenye viuno vyako unafikiri watakuwa na hekima? Kwa sababu wameshindwa kupata maarifa ya kuwajenga katika makuzi yao. Wewe umewarithisha nini? Umerithisha nini? Baba unaonekana kijana kuliko watoto wenyewe. Baba una mambo ya kijana ya watoto kuliko watoto wenyewe. Unataka kwenda na wakati. Wakati upo unaotaka kwenda nao. Hekima haipo. Hekima haipo ndani yako. Tafuta hekima ya Mungu ikusaidie kuongoza. Tafuta hekima ya Mungu ikusaidie kuiongoza familia yako. Usitumie akili na hekima zako mwenyewe. Itakushinda hiyo familia. Hautaweza kupambana. Mwache Mungu aipambanie. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi somo letu la leo na msingi wetu wa leo tunaangalia Mkristo yoyote ulilie na uombe kuwa na hekima ya Mungu ili watu waje kupata maarifa kutoka kwako. Watu waje kukimbilia kwako kusikiliza hekima inayotoka kwako, kusikiliza ile busara. Busara yako wanaitafuta watu, wanatafuta busara yako. Nimekwambia unaweza ukawa na akili nyingi sana, lakini ukikosa hekima wewe hakuna kitu tena. Wewe hakuna kitu tena. Muombe Mungu sasa akupe hekima. Muombe Baba akujalie kuwa na hekima. Waombee watoto wako hekima. Unapowaombea akili usisahau kumwambia Baba, weka na hekima yako ndani ya watoto wangu. Weka na hekima yako Baba ndani ya watoto wangu, ndio msaada wao mkubwa. Kuna maandiko mengi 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 sana ambayo yanazungumzia kuhusu hekima. Hekima hukaa katika moyo wa mwenye ufahamu. Moyo ulio na ufahamu ndipo hekima inakaa. Umenielewa? Moyo wa mwenye ufahamu ndipo hekima inakaa. Bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Wewe utadhihirika na upumbavu wako na mwenzio atadhihirika na hekima yake, kwa sababu hekima inakaa katika moyo wa mwenye ufahamu. Kumbe ukiwa na ufahamu na hekima ya Mungu inakaa ndani yako. Bali ukiwa hauna hekima, wewe ni mpumbavu, wewe ni mpumbavu. Upumbavu wako ndio utakaojidhihirisha.
Upumbavu wako ndo utakaoonekana. Ndio maana nimetoka kukwambia kwamba kile unachotamka kwenye kinywa chako ndo kitakuweka kwenye position. Huyu tumweke kwenye position gani? Huyu tumgrade vipi? Huyu atakaa kwa wapumbavu na huyu atakaa kwa wenye hekima. Nini? Maneno ya kinywa chako. Angalia unaongea nini wakati gani na nani. Sio kila mtu wa mchezo mchezo tu. Watu wengine wako makini sana kuangalia unatamka nini. Kila utakachokitamka tu mtu ameshanasa, anaona kuambatana na huyu mtu unapoteza muda. Mbona anaongeaga vitu ambavyo hata sivielewi? Tayari ameshakuweka kwenye kundi la wapumbavu. Kumbe kineno kimoja tu kinaweza kikakushusha grade. Kineno kimoja, neno moja tu linaweza likakushusha grade. Siku zote angalia hata matamshi yako. Unatamka nini, wapi na kwa wakati gani na nani. Sio kila mtu unamlopokea lopokea tu. Sio kila mtu akumtania tania tu. Wengine hata ukiwatania anaona kabisa huyu hayuko serious kwenye mambo yake. Hata alitaka kukushirikisha vitu vya msingi anaona huyu bwana amezoea kuwa mtu wa utani utani tu, anakuacha. Anakuacha. Tulia unapoongea na mtu, msome mtu, msome kwanza mtu ndo anze kulopoka unaotaka kuyalopoka. Au uanze kuongea vitu vyenye hekima. Msome mtu unayetaka kufanya mawasiliano naye, ni mtu wa aina gani? Utakosa watu wa muhimu kwa sababu ya wewe jinsi unavyoongea na kujiwekaweka kwako. Upo mtu wa mizaa mizaa tu, maneno yako hayaonekani kama yana uzito wa kujenga au kumuimarisha mtu. Sasa mtu ambaye yuko makini hawezi akambatana na wewe, hawezi akakushirikisha kwenye vitu makini, kwa sababu anakuona wewe mwenyewe hauna umakini. Wewe mwenyewe hauna umakini, anakushirikishaje kwenye vitu vya umakini? Anakushirikishaje kwenye vitu vya msingi? Anakushirikishaje? Atatafuta mtu ambaye anaendana naye, atatafuta mtu ambaye anaona huyu ana hekima, ndio ninaweza hata nikamshirikisha kitu changu akanishauri vizuri. Lakini huyu namuona yeye mwenyewe anahitaji hekima, huyu yeye mwenyewe anahitaji ushauri. Mtu hawezi kukupa madili yake akakushirikisha, hawezi, kwa sababu anaona wewe mwenyewe hauna hekima ndani yako, wewe mwenyewe hauna ufahamu ndani yako, haujifahamu bado, unahitaji kuwa na ufahamu. Mtu hawezi akakushirikisha kitu chenye maana. Kwa angalia sana kile unachokitoa katika kinywa chako. Angalia unaongea na nani. Watu wanakugrade kwa matendo yako, wanakugrade kwa maneno ya kutoka katika kinywa chako, wanakuweka kwenye position zao walimwengu. Muombe Mungu akusaidie. Muombe mimi na wewe tuombe Mungu atusaidie tuwe na hekima ya kimungu ituongoze. Tuwe na maarifa ya kimungu, tuwe na akili za kimungu. Tunachokiomba kila kitu kitoke kwa Mungu. Tusijitafutie maarifa yetu wenyewe. Chochote unachotaka kukifanya mwambie Mungu, nisaidie hichi kitu nikifanye kuongozwa na hekima yako. Nisaidie Baba. Nisaidie. Unaenda kwenye vikao, mwambie Mungu nisaidie. Nikatoe ushauri pale wenye hekima, hekima ya kimungu. Unashangaa watu wote wameongea kwenye kikao, wameongea, wametoa mawazo yao, wametoa mawazo yao. Wewe wa mwisho ukija kuamka, ukitamka neno lako moja tu limepita, kikao chote makofi. Wanajiuliza, mbona huyu alikuwa kakaa kimya? Kumbe ulikuwa unatafuta msaada wa Mungu, ulikuwa unatafuta hekima ya Mungu ndio ikuongoze. Hebu kaa kimya, kaa kimya, sikiliza kwanza mawazo ya wenzio, wanatoa mawazo gani? Alafu wewe la kwao na ya kwao, yani ya kwao na la kwako ukija kulitoa, hey, siku zote watakuwa wanasema, yani usipoongea wanasema fulani wanataka kusikiza kutoka kwako, fulani wanataka kusikiza kutoka kwako, kwa sababu wanajua hapa kuna kitu kimelala, hapa kuna maarifa yamelala, wameshagundua kumbe uliongeaga kwenye kikao mara moja tu, hoja yako ikapata nguvu, hoja yako ikakubalika. Ndio msingi wa wewe kuanza kukubalika. Sulemani huyo, kesi moja tu ya kwanza kukalia katika kiti ndio iliyompa umaarufu, ndio iliyomtambulisha, ndio leo tunalia na kuomba ili tupate hekima kama ya Sulemani. Kesi moja tu. Wewe unataka kujitambulishaje? Muombe Mungu akutambulishe ili wakujue kwamba una hekima, lakini ni vile utakavyojiweka wewe sasa na kulopoka kwako. Watakuona hivyo hivyo mtu wa kulopoka lopoka tu. Hivyo hivyo. Kwa jitahidi hata unapoongea onesha nidhamu katika maneno yako. Maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za Mungu.
Yapate kibali. Kichochote unachokitoa. Yaani hata unapojiombea asubuhi, mwambie Mungu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako na kwa watu. Yaani unachokitamka kikapate kibali kwa watu. Unapojiombea kibali, ombea na maneno ya kwenye kinywa chako yapate kibali. Kile utakachokitamka kipate kibali mpaka kwa watu. Watu waseme yes, tulikuwa tunahitaji watu wa namna hii. Ndio, kwenye hii kampuni tulikuwa tunahitaji watu wa namna hii. Unaenda kwenye kampuni umeajiriwa, wewe maono yako ni nini? Ni nini kwenye ile kampuni? Umeenda pale kufanya nini? Toa basi na wewe hekima yako pale ya kuiendeleza ile kampuni, uitoe mahali ilipo, uisogeze mbele, watu waseme yes, tulikuwa tunataka watu kama hawa. Nilikuwa natafuta sana mtu kama huyu ambaye anatoa ushauri wa kujenga, ambaye ana maono ya mbele ya kampuni ambayo sio yake, lakini anatamani kuifikisha sehemu fulani. Sio unaenda pale kwa ajili ya kupiga hela tu. Unaona kitu hakijakaa sawa, hata kusema tu jamani kuna hichi nimekiona hakiko sawa, unasema atajijua mwenyewe na kampuni yake. Ikifungwa na wewe si hauna kazi. Tumia hekima, tumia akili, usiwe mbinafsi. Kwa sababu sio cha kwako, basi huwezi kukifanyia chochote, kiache kiharibike kwa sababu sio cha kwangu. Huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, hata kitu kikiona kinaharibika sio cha kwako, utataka kisiharibike, kwa sababu kukiharibika kile na wewe una benefit kwenye kile kitu, na wewe umeharibika. Haujamkomesha mtu mmoja. Hujamkomesha mtu mmoja. Ni sawa sawa na wafanyakazi wa serikali. Siwasemi vibaya, lakini wafanyakazi wa serikali wanatakiwa wengi wawe na hekima ya Mungu iwaongoze. Mtu kwa sababu anaona mwisho wa mwezi nifanye kazi nisifanye, mshahara wangu unaingia. Sasa hiyo sio hekima. Sio hekima. Unaiba hela ya watu, unapewa mshahara ambao hujaufanyia kazi, una masaa kadhaa ya kufanya kazi, lakini muda mwingi ulikuwa una chati kwenye simu, ulikuwa uko kwenye mitandao. Muda ambao ulikuwa kwenye mitandao umeufanyia kazi saa ngapi? Lakini mwisho wa mwezi mwajiri ya kukati mshahara. Serikali ya kukati mshahara itakupa mshahara wako kabisa uliokamilika. Wewe tunakuhitaji mwizi. Mwizi. Kwa sababu kuna masaa ya kazi ambayo ulitakiwa ufanye kazi, ulikuwa uko busy kwenye mitandao ya kijamii. Halafu muda ukifika wa kuondoka nyumbani, unabeba begi lako unaondoka. Unaondoka. Unasema nini? Umewakomesha. Umemkomesha nani? Wewe ni mwizi, kwa sababu mwisho wa mwezi utapewa mshahara wako ulio kamili. Package yako utapewa imekamilika. Utapewa package iliyokamilika. Ndio maana kwenye mashirika mengine wanafuatiliwa. Wanafuatiliwa, wako makini sana kufuatilia kwa sababu wanajua janja janja ziko nyingi, watu hawana hekima. Mtu anaangalia kupiga hela tu, kupiga hela tu. Kupiga hela tu. We mwalimu umepewa kufundisha, una kipindi chako darasani, kafundishe dakika zako 40, kafundishe ipasavyo. Fundisha hawa watoto. Kwa nini wafundishi? Unasema watajijua wenyewe. Mwisho wa mwezi ukifika mimi napokea hela yangu. Hapana, unatenda dhambi. Hapana. Hapana. Hekima ya Mungu ikuongoze kufanya kila unalolifanya. Uwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu itangulie mbele yako. Hofu ya Mungu itangulie. Angalia ili taifa la kesho ambalo unalinyima haki yake linakwenda kuwa taifa la aina gani? Wanakwenda kuwa watoto wa aina gani? Wamefeli kwa sababu ya mwalimu mmoja ambaye hatimizi majukumu yake, ambaye hafanyi kazi yake ipasavyo. Hana hekima ya kimungu huyu, hana hofu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naona somo letu la leo limeishia hapa. Tutakwenda kumuomba Mungu na kumshukuru. Baba, asante. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Bwana nakushukuru kwa kutumia kinywa changu kwa ajili ya mafundisho haya na somo hili la leo. Ninaomba Baba likapate kibali mbele zako. Likapate kibali kwa wale wote wanaokwenda kupata fursa ya kusikiliza hili somo Jehova. Ninawaombea hekima yako Baba ikatawale ndani yao. Akili zao Baba zikawe akili zinazotokana na wewe. Baba, wanapokuwa na hekima wasiwe na hekima machoni pao wenyewe, bali hekima inayotokana na wewe Jehova ikawaongoze katika kufanya maamuzi, katika kutamka, katika kuenenda kwao, katika kufanya mipangilio yao ya maisha, kila kitu wanachokifanya Jehova, hekima yako ikawatangulie katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote.
Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika watoto wako kwa damu ya mwana kondoo. Nafunika fahamu zao, adui asiweze kukamata fahamu zao. Nafunika fahamu zao kwa damu ya Yesu, nafunika fahamu zao kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Waliofungwa ufahamu Baba, ninakwenda kuwafungua ili wanaposikiliza haya maneno ya hekima Baba, yakapate kuwajenga, wakapate kubadili mitazamo yao sasa, wakaanze kuitafuta hekima ya Mungu ilipo, ili iweze kuongoza akili za Mungu, maarifa ya kimungu yaweze kuwaongoza Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Na kwenda kinyume na kila mishale inayorushwa kwa watoto wako Baba, ninaizimisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Najifunika mimi kwa damu ya Yesu, na wafunika nao pia kwa damu ya mwana kondoo Jehova, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amen.